Okay, ndio mimi nipatane na kina Eve Mungai kufanya nao kazi kidogo. I did not work with Eve Mungai direct for the first time. There's somebody nilikuwa namfanyia kazi. I don't know kama unajua Sowino.
Sio wino.
Yeah.
Ule wa kupika.
Yes. That lady, I used to work for her. So manager wa Sowino yule bro, ule boy ndiye alinipatia platform. Unaona tu manager wa Sowino ana sitamtaja jina because aonyeshangi sura. Si ni kweli? So hata mimi wacha nifiche brand yake. Unaona ule boy manager wa Sowino? That boy is the one who introduced me to Nairobi. Alinionyesha Nairobi venye kunakaa. Hiyo gari ya Sowino tukinunua sisi ndio tulizungukia hii Nairobi. Si alinunuliwa gari?
Yeah.
Sisi ndio tulizungukia hii Nairobi tukaona kila kona hapa na pale. Ule boy alinionyesha Nairobi na ule boy alinikutanisha na wasanii because behind the scene pia ndiye alikuwa na manage Eve Mungai.
Huyo boss, huyo manager.
The same.
The same person.
Ana manage wasanii wakubwa. Ule manager wa Sowino ana manage wasanii wakubwa Nairobi hii wengi because brain ya ule boy haiko hapa Kenya. Brain yake haiko, hakuna, sijaona standard ya brain yake hapa.
Sasa alikuwa na manage nani, Trevor Kio? Ama alikuwa na manage
Trevor was just a director.
Oh,
Mimi bro, mimi wacha nikwambie, hata huyo Bradley Marongo, I was his first manager.
Bradley.
Bro, mimi unajua mimi si ati mimi ni msee wa pupa nini, ama ukitaka pia nikutumie screenshot uonyeshe viewers. Bradley Marongo, I was the first manager wake hapa Kenya. Mimi ndo nilikuwa manager wake wa kwanza, Bradley Marongo. Yule kijana alifika mahali
Before nani amchukue.
before nani hapa nikifanyia Sowino, this is Sowino, right? So unamjua?
Yeah, namjua.
Hapa nikimfanyia kazi, hapa nikifanya kazi na Tenge Tenge. Tenge Tenge nilimjulia, sijamjulia Kenya mimi.
Hiyo time alikuwa amekuja Kenya.
Sijajulia Tenge Tenge Kenya. So Bradley Marongo ndio huyu, kama bado hapa hivi.
Alikuwa ameshajulikana tu yani.
Sasa hapa nilikuwa nimeanza kumpeleka show za kwanza kwanza, lakini alikuwa kijana mjinga. Hapa ni home kwetu, hapa ni kwetu hapa. That's me. Manager anavaa hivyo wakati ana manage kijana. So hapa hata hii gari unaona hii gari iko hapa ya black. Hiyo ni story of another day.
So, hey, kuna mastori mingi bro.
What else do you want to see?
Sasa okay, hebu ndio nataka nikujue hiyo part ya Eve Mungai walikuja aje hadi wakuja wakakosana ama nini?
What do you want to know? Bro, unaona Eve Mungai na Director Trevor. Wale jamaa wakienda reconciliation ya mwisho, tulikuwa watu wangapi kwa gari? Wanne.
Mkiwa wapi?
Tulikuwa kwa gari watu wanne hii Nairobi.
Wewe director.
Mimi, manager fulani, Director Trevor na Eve Mungai. Na tulikuwa tumetoka kushoot advert ya Faras. Bro, tulikalisha wale jamaa mpaka tukawapeleka hoteli somewhere hapa Nairobi.
After nyinyi mshajua wao watu wamekosana.
Sasa kitu ilitubo sisi, unajua sisi tulipata information ya kukosana before Wakenya wajue. Sisi tulipata information before Kenyans wenyewe sasa wajue. Sasa sisi kitu ilitubo, one of them alisneak kukosanisha kwao akaweka Instagram. So hiyo kitu ilibo yule manager. Huyu manager akaniambia tukimbie town mbio, nataka kuongelesha watu waache ujinga. Because the moment Wakenya wataanza kuongelea relationship yao imevunjika, business itavunjika, brands zinaanza kuharibika.
Grant itaenda.
Bro, tulichukua gari tukatoka kwenye tulikuwa tunakaa tukakuja town, we met Eve Mungai na Director Trevor. Hiyo wakati Director Trevor hakuwa na Eve. Eve Mungai alikuwa amechukua boy mwingine anamshutia video ya advert hiyo ya Faras. So sisi tukajaribu, yani unasikia ile kujaribu, mwanaume unataka kusaidia ndoa ya mtu isisambaratike. We really tried our best. The last thing nakumbuka manager aliambia Director Trevor na Eve Mungai, "You guys, you are great na watu washawajua. Director Trevor, you are not Trevor without Eve Mungai. Eve Mungai, you are not Eve Mungai without Director Trevor. Nyinyi ni brand. Companies zikiwa approach zinajua your ability and capability on how you can deliver and what you can offer."
Both of you.
Unasikia? That is what the manager aliwaambia. Akawaambia, "Okay, relationship imekataa. Mwache kuweka hiyo story kwa media. Kitu mtafanya, fanyeni business. Si relationship imekataa, kuweni business partner.
Big job sasa.
Pigeni job." Because that time Eve Mungai alikuwa ashatoa Director Trevor kwa nyumba yao, alimfukuza
Eve Mungai.
kwa nyumba yao. So Director Trevor alikuwa ameenda kurent somewhere else.
Kwani hii nyumba nani alikuwa analipanga si?
So twende.
Sasa hapo hivyo venye mmesema mmekimbia na manager kuwapata hawa siku wa nini? Nani mlipata wakisema nini? Nani alianzisha hizo story? Ama mliuliza?
Si nimekuambia no, the manager nilikuwa na manage alikuwa manager wa Eve, not the manager mwenye alikuwa, tusitaje, tuache kutaja sasa.
Mliuliza kwa nini wamekosana? Su, yeah.
The manager, huyo manager ndo alikuwa na manage tena Eve Mungai. So this guy alikasirika. For example, wewe unani manage, alafu mimi kuna vitu nafanya na sijakwambia, so utakasirika.
Yeah.
So alikasirika akaniambia twende because brand inachomeka, this is where we get food.
Nao venye mmefika kwa meza, mmepata hawa wase.
Hata kufika kwa meza tuliwapata kwa field wakishoot advert ya Faras.
Wakishoot.
Eve Mungai kama mvaa white kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. We picked Director Trevor somewhere, tukakuja naye tukafanya bla bla one two, tukawakalisha, tukaongea, tukatoka pale tukaenda hoteli, tukakaa pale kwa hoteli tukaongea, tukaongea, tukajua basi hao wamesikia. Tumeachana hivi, tunakutana na bonge la post. Ah! Director Trevor, Eve Mungai break up in real. Kwa nini? Eve amepost kitu fulani.
So Eve hakuwa anataka kurudiana mambo ya kurudiana.
Okay, you know, Eve alikuwa ameanza kukuwa exposed to a certain kind of life yenye alikuwa na admire most of the time.
Ukiangalia.
Now, wewe umeenda mahali kama Mombasa kutembea. Mtu anakuambia atakununulia meza ya glass ya 250,000. 250,000. Mtu anakuambia okay, I'll buy, ni meza tu unataka, because I don't know if you remember that clip that circulated, nini, Eve Mungai wakiwa na akiuliza 60K.
Yeah, I remember. Sijui ukinibaia meza, sijui.
So there's a certain politician hapa Kenya anamwambia, ah, namna gani bwana?
Shida yenu ni gani?
Meza, meza tu, unataka meza?
Meza tu.
Ah, basi nakatia tikiti uje Mombasa na kuchukulia meza 250. Yeah?
Ah, hiyo time Eve akienda Mombasa.
Yes. Na ukiremember alienda peke yake. Hata historia hivi kwenda Dubai ilikuwa bro, brand atembeangi bila manager, brand atembeangi bila director. Ni lazima angeenda na director Trevor, lakini ile mtu mwenye alikata tiketi ya kwenda Dubai alipeana rules and regulation. I'm taking you out for a holiday and you're going alone.
The same mtu amepeleka the same guy
The same guy, nakupa meza nini haba baba. Eve Mungai akaanza kuona pesa bro.
akapeleka Dubai.
Wacha ile yenye ana struggle. Oh guys, sijui nini brand.
My name is Eve Mungai.
No, sasa hii inaingia tu. Hii inaingia tu kama amekaa. Hii inaingia tu kama ametulia sasa. 250 amesha, yani inaingia tu. Unajua brand those days alikuwa na win brand ya around 300K, 500K, vitu kama hizo, na anakuanga amefanya kazi almost the whole week.
Hizi stories ziki happen, wewe na ule manager, nini naendelea sasa?
We were sisi because we were busy with mimi nimekwambia mimi saizi I'm a content creator manager. I'm also a director. I am a writer. Right now when tunaongea, a certain movie is coming up bro, a big thing.
Movie.
Movie inakuja mbaya sana na itakuwa na ma episode kadhaa. Mimi nimesimamia because nachukizwa sana na kuona vijana wakiwa idle. Nimehire script writers kutoka Mombasa. Mimi si sifa tu, you can go and watch. I've featured in Mkasi, Maisha Magic nimeact, nimefeature kwa Lulu, nimefeature in a lot of episodes in hapa Kenya. I've worked na pranks na whatever. So hizi stories zote zikifanyika, sisi tulikuwa busy tunatafutana na content creators, tuna manage wenye wanataka kumanagika, we are making money on the platforms. Unaona? We were so busy. So in that time, Eve Mungai saizi hana saa hiyo hana director na anafaa shoot.
Ako Dubai, tuanzie Dubai.
Dubai sasa, Dubai, stories za Dubai, akaenda akakula raha akarudi na mdomo mingi kidogo. I don't know what happened. I don't know what happened because manager
Walienda na huyu mwanasiasa.
yeye alitangulia, mwanasiasa akamfuata. Mwanasiasa alienda na ile business class. Unajua business class unaweza amua kutoka anytime.
Anytime, yeah.
Alafu unapata tu nyama kichinjioni ikiwa tayari. Yes, hello. Hello. Yes.
Yes. Yes. Okay. Sasa bado niko Jeevanjee, niko hapa na interview fulani na huyu kijana anaitwa Manuu. Hata nitakuconnect na yeye pia ku interview kidogo. Ni kijana mzuri pia. Yes. I'll connect you with him. Tupange. Kuja hata. Yes. Yeah. Haya, sawa. Si utapata time tuende choka? Haina shida, ukilipiwa fare unaenda. Haya, amekubali. Haya, sawa. Wacha tumalize afu nikupigie. Haya.
Nani?
Anaitwa Pastor Yohana.
Sasa hey, hii mambo ametoka Dubai.
Yes. Sasa
Anakuja kwenda wapi sasa?
So Eve Mungai akitoka Dubai alikuja Kenya with the mentality ya kuendelesha biashara, not knowing that Trevor ameamua kumove on. Bro, ile situation Trevor alikuwa ndani, ungemwona hivi ungelia. Hey, bro, hakuna kitu mbaya, umezoea kulala na do, umezoea ku flourish life na pesa, alafu hii pesa inakuja inakatika once, alafu kitu yenye inachangianga hiyo pesa kukuja haiko tena,
Face ya brand.
unaiona imevaa panty somewhere inapendeza. Hakunanga kitu ya uchungu kama hiyo. I'm sorry, sijui venye mtaichukulia. Nilikaa na director Trevor watu wangapi? Wawili, kwa shamba mahali, mpaka naangalia hivi bro yangu nauliza, ndio director Trevor kweli ni yeye?
Kwa nini yazina alikuwa depression ama ilikuwaje? Hiyo time alikuwaje?
Ule boy alikuwa mbaya. Una kama director Trevor ame move on saizi na he is happily married right now na yule mwenye ako naye. Wakenya waache kusumbua Trevor. Ungeona Trevor ile situation Trevor alikuwa wakati break up ya Eve Mungai, na unjue Eve Mungai is the one who pushed for everything.
Wame break up tu.
Bro, hata wewe nakwambia Manuu, ungehurumia Trevor.
Alafu unaingia online, unaona demu wako sijui ako wapi.
Mwanaume bro, usiwahi jenga kwa kina bibi. Usiwahi nunua kitu na bibi yako. Ukinunua vitu, jinunulie bro. Jenga kwako kwanza. Jenga kwako. Ati umepata do unataka kwenda kupendeza kwa kina bibi kwanza ndio watu wewe ukuje ujipendeze baadaye. Bro, jipende kwanza. Mimi ni heri wanichukie kwa hiyo. Jipende kwanza.
Lakini ukiangalia conversation nani alikuwa anaongeanga hivyo before that, eh? Ni kama Eve Mungai alikuwa anatakanga sana push akuwe married na Trevor, lakini Trevor alikuwa anataka
No, hakuna mambo na push hapo. Unje Eve Mungai akuwa exposed. Angalia hapa video za Eve Mungai, Eve Mungai akiwa Eve Mungai. Tuache Eve Mungai mwenye ameanza ameogeshwa kidogo na nani hapa kidogo. Tuongele Eve Mungai mwenye Trevor alitoa chini. Eve Mungai alikuwa anakaaje? Sasa amepigwa na minyoo nini vitu kaa hizo. Trevor akamweka deworming akamfanyia nini mpaka Eve Mungai akaforana. Mimi naongea na machungu juu huyu boy mwenzangu amefanyiwa hivyo. Hata mimi naweza fanyiwa hivyo. In fact mimi nilifanyiwa kitu kama hiyo the same. Nilikuwa nimewin brand ya Dopoa, alafu brand mseme tuafaa tufanye na hiyo kazi, akamkasubia, no, akamkasubia akaniambia mimi naenda home.
aka negotiate.
Hiyo brand ikakatika, hiyo pesa ikakatika. Jalipa nyumba miezi mbili, 25,000, that is 50K. Bro, mimi huwa I usually live a life. Me, I don't fake. Mimi huwa naishi life. Kama saizi life naishi saizi Nairobi is a very different life na nilikuwa naishi Mombasa. Me, I've just relocated from Mombasa the other month. Saizi I'm yeah, the other, me I've been staying in Mombasa.
Unasema
All the connections ya kina nani wakikuja, mimi ndo nilikuwa nawakaribisha Mombasa. Hakuna mtu angeongea Mombasa kama mi bado sijakoa. Media gani ingeongea kule kama mi sijamwambia nani? Mi saizi nikikutajia watu na manage, hata wewe utakuwa shocked.
tutajie.
Nikikwambia watu mi na manage and they call me wananiambia, "Shims, nimewin brand fulani, wanataka tuende tufanye nao deal, nataka unisaidie agreement."
Msee mwenye anapiga deal na Juma Jux, tuambie tu tupate za ndani.
So wacha tumalize story ya kina Eve Mungai. Hiyo vitu zingine nitakuchapia. Unajua hata wewe unafaa upate janja ya tao.
Yeah.
Unajua, acha nikwambie bro.
Ukiwa na dem anaanza kudisrespect juu ya do, dem anaanza kuonyesha red flags juu ya pesa, juu ya worldly things, juu ananunuliwa curtain ya 60,000 na wewe ulikuwa una afford curtain ya 15K. Dem mwenye anatumia kijiko ya kukula ya 30K na kwa nyumba yako wewe ulikuwa umemwekea kijiko ya 1500. As a man, mimi naweza kuadvise
Run for your life.
run for your life. Run for your life because there's no relationship pale.
Na hiyo time na hiyo time venye waliachana tu hivi, si kulikuwa na brand zilikuwa zinaendelea.
That is a gold digger unaishi naye. Brands ziliendelea because the manager used to push them na alikuwa very serious mpaka akawaambia the agreement we had, ukianza kumanage msee bro, wacha nifundishe hawa managers wenye wana rise.
Oh, the manager
Ukitaka kuanza kumanage msee kama content creator bro, enda usign na yeye contract. Enda chini, msifanye vitu manually.
sign contract.
Sign contract, weka rubber stamp, tafuta hata kama uko na lawyer, assign mahali, weke rubber stamp. Because wakati huu jamaa anaanza kuglow, wakati pesa inaanza kuingia, anaweza kutoka anytime. Anaweza kama mistake mimi nilifanya na Bradley. Saizi Bradley ana earn a lot of money. Director Trevor ndio anakula kwa Bradley.
Mistake gani ulifanya? Huku sign contract.
Mimi nilifanya mistake kubwa sana. I never signed. Bro, the first media ku interview Bradley Marongo 2020, Majengo Stage, Vihiga County. Go and watch that video from Pashwa. Muone ni nani. 2020 the first media, hata kama ajui Nairobi ni wapi, alikuwa sisi. We saw a potential in this guy na tukaamua kumnurture, tukaamua kumpush, tukamwambia what you have to do, toka. So
So si ile ya maandamano hapa.
bro, Bradley hii ya maandamano hapa tulikuwa tumemfanyia interview kama tano sita. We start, Bradley ameanza kuika mwaka gani?
Si ni hiyo 2023 2024 something.
But in the first interview ya Bradley, I'm telling you, iko kwa media 2020.
2020.
Na sisi ndo tulimfanyia. Mimi na jamaa fulani anaitwa Zadok. Vihiga Majengo, njia ya kuingia kwao pale nini Mbale Boys. Not Mbale, Mbale Boys. Opposite Mbale Boys ndio kwao. Tulienda paka kwao. The first video ya huyo Bradley ya kuinterview watu wa kwao. Go and watch it.
Huku sign contract.
We never signed the contract. We are doing things manually. Bros, why fanya hiyo mistake? Anything unataka, hata ukiandikwa, ulize mtu anakuandika, where's the agreement contract to sign? Akikwambia hana, bro, hata kama ni tamaa ya pesa, achana nayo.
So sasa hiyo walisign na
Bwana Trevor ni mjanja. Obviously, Trevor alisign. Unajua hata Trevor na Eve Mungai, they never signed a contract. What they had in agreement, it was a relationship.
so kama ingekuwa contract
Kama ingekuwa contract, wale jamaa hata saizi wangekuwa wanafanya pamoja. Marriage nini, relationship imekataa, but contract inasema aje?
we work together.
We are still working together. Na mwenye ana terminate your contract anafaa alipe mwenzake.
You
They never signed a contract.
But kuna time fulani nani Trevor alisema ati Eve Mungai before break up alijaribu kubuy Trevor out of the company. Alimwambia nakupea do fulani utoke.
Unajua mbona alimwambia? Trevor alijicontradict kidogo akasema that mimi nikiwahi kosana na Eve nitamwachia channel.
Yeah.
So Eve Mungai amekuwa akiishi akijua channel ni yake. So we hata ukiishi ukijua hii boma ni yako, so unaweza ambia mtu yote toka enda.
Yeah, toka yeah.
So hiyo ndio mentality Eve Mungai alikuwa nayo.
Lakini hawezi work kwa law court of law.
Haiwezi work. So Trevor ni mjanja. Unaona Trevor, that boy is hapa hivi ni mjanja. So anajua venye alicheza papers zake, na mimi nashukurungu Trevor hakupeana channel because yeye ndiye alibring hiyo brand mpaka kwenye iko.
Na hiyo channel but si haifanyi, nasikia AdSense, sijui AdSense
Okay, kulikuwa na lot of kuliripotiwa. Bro, acha nikwambie.
uripute.
Bro, watu unauliza who reported. The power of money can do anything, bro. Wewe nikuulize, Mosirius alipotezanga TikTok channel yake, but ilirudi.
But ito imerudi.
Do you know why ilipotea? Because iliripotiwa. Who reported? People. The same same people ndio bado walireport. Bro, hizi vitu mimi kama channel zangu za YouTube, mimi nimeripotiwa mara kadhaa. But mimi niko na Niko na mkono kwa YouTube kwenyewe. Mimi hata saizi YouTube channel yangu ikileta shida bro, napiga simu, not in Kenya. Napiga simu kwa YouTube.
Unafaa kutusaidia sasa.
Napiga simu kwa YouTube channel yenyewe. Let me show you. Si hata namba za Kenya. Napiga simu kwenyewe. Nawaambia, "Hey, what is happening with my channel?"
Na ukiangalia ngaa
Na unaundiwa.
mambo ya funga hii juu ya nani.
Unasikia? Na una nini na unafunguliwa. So sometimes nika connection tu.
Kwa nini YouTube kuanga strict sana kwa African people?
YouTube iko ndio hii AJ. Hiyo ni namba ya nchi gani? Na huko ndio kwenye YouTube inatoka.
Yes.
Au huyu is a manager pale kwa house. YouTube iko like wali report more often repeatedly, vitu zikakataa, hajakuwa kian.
History ya TikTok, mtu suddenly mtu anakureport inapotea, hata waangalii what was the issue,
Unaona bro, hiyo story ya TikTok, mimi I was planning to do something. Mimi nimetaka African people wenye wana run TikTok tukuje pamoja, tuandamane, tugome, tu boycott TikTok. Kwa nini? TikTok isaidie Africans. Ndio watch kitu TikTok lazima ukuwe na bundles, si ndio? Ndio watch kitu TikTok lazima ukuwe na bundles ama ukuwe kwa WiFi.
so you pay them.
You pay them. So they have to pay the content creators, those people who have accounts. Kama YouTube, wewe si unalipwa na YouTube, mimi nalipwa na YouTube. Kwa nini? People watch our videos, people are impressed with our content, and through their views we get paid. Mbona TikTok isifanye the same? Why are we using TikTok? Mbona sisi ma content creator wenye tuko tumegrow tukuje pamoja tuambie TikTok, it's either you pay us through viewership, through monetization, give us your condition. YouTube inakupatia three condition. Number one, you must attain 1000 subscribers, 4000 hours of watching and 4000 views within 12 months, si ndio? TikTok hata wakitaka tuambie you must have 100,000 followers, you must have this, this and this. They give us their condition.
I think ina depend na government. Si government.
I don't, mimi I'm paid by YouTube, by TikTok, but account inanilipa si ya Kenya.
Si ya Kenya.
Mimi nalipwa na TikTok na account ya majuu.
But nasikia Nigerians pia wanalipa. I think hii stuff ina depending na government.
Those are just not hata si story na government. Mbona ikuwe limited to Africans? Mbona isikuwe tu general thing kwa whole world, inakuwa limited kwa Africans? TikTok things ni scams. Hao watu wanatu scam sisi Africans. Na sisi tutaendelea kuwa wajinga because tunatumia hizi vitu tunatumia bila, yani we don't think. Tukikuja hapa sisi content creators tuseme leo no one should open TikTok, kila mtu uninstall TikTok because TikTok inatusaidia. Wewe niambie TikTok inakusaidiaje? Mimi niko na account zangu, nimekwambia venye ziko. Niko na videos they get paka 7 million views. Hiyo 7 million views bro, haijaniletea hata shilingi. Na ndio TikTok inilipe lazima nikuwe na PayPal. Hiyo PayPal kuna pesa haiwezi beba. Ukiwekewa pesa mingi PayPal yako inapotea.
Imepotea.
Niko na PayPal karibu tatu bro. PayPal moja imepotea na 12,000. PayPal ingine imepotea na 22K. Na hata sina haja nayo.
Bro, si mko na pesa.
The white people wanatutumia vibaya.
Hey, shi mko na do wewe.
Si mambo na kuwa na pesa bro.
Ai bwana. Unafaa kutuibia sisi. Sasa ukimalizia nini sahii unapanga nini, mpango gani?
Yeah. Bro, Shim is a great man. Na mimi by the way, I'm here in Nairobi. Na I'm part of the people wenye wanaenda kutingisha Nairobi sana. People should watch, put an eye on me. Me by the way, I'm a great person. Mimi sikwangi tu na ideas tu. Yeah?
I want to watch
A man to watch. Bro, mimi hata hizi vitu zenye Oga Obinna anafanyanga, sijui nimemwona amekuwa na mtoto fifth born. Mimi hata labda niko na watoto 11 sasa.
11.
Nasema maybe.
Hata huwajui wengine.
I'm just using the term maybe. You see, let me tell you, mimi na tena wasibahatishi life.
Eh, shi manze. Ndio ule mama amekaa pale, acha tumuite.
Ule si mama, relax. Utachoma, labda kuna mama mahali anani. But then we go for money. We go for money.
Yeah.
Na usiwahi ogopa kutafuta do. Unaona kitu yenye inaweza kuletea do, usiwahi ogopa kuiendea.
Ingia.
Ingia pale. Jaribu. Bro, mimi mahali pe nafanya kazi saizi, nikitoka Mombasa niliambia God naenda Nairobi for a holiday.
Kula pesa nimeunda na kutulia. The morning nilifika Nairobi, nikaambia Mungu sitaki kaa idle, nitafutie kazi. The same same morning nikapigiwa simu. Nikaulizwa, "Shimu uko wapi? Hiyo kazi unafanya Mombasa ni permanent, unaweza kuja Nairobi?" Nikamwambia niko Nairobi, ingia kazi sasa. Bag zangu nikapeana kwa stage, zikaenda kwa nyumba, mimi nikaingia job kwenye niko sahi. Na mimi sifanyii mtu hivi hivi. Nafanyia mtu mkubwa kazi.
Hebu tuambie msanii mmoja, mtu mmoja mkubwa.
Ah, sincerely speaking, siwezi taja, but nafanyia one of the greatest people in Kenya.
Utaniambia behind the camera.
Behind the camera nitakwambia. So ni kujituma tu, bro. Hata saizi nataka
Forex inalipa.
hii story ya forex, ukitaka interview bro, kuja nikupatie story ya forex yote, cause hakuna kitu sijui kwa forex. Hii story ya kuchapwa vishundu sijui nini, there's a big secret behind it.
Unaambia huyu jamaa huyo anataka kuingia hiyo forex.
Anataka kuingia forex, utagongwa maji bro.
Ah, forex.
Yeah,
Ile forex ya forex.
Utavumilia, utavumilia, si ndio?
Inaona watu na magari.
utavumilia.
Kwani forex ni gani?
Si forex, forex.
Si forex.
Eh, ni gani sasa?
Forex.
Sio tunaongea.
Mimi nataka kutrade.
Ah,
Mimi nataka kutrade.
Do you want money?
na trade, shika, endelea.
Tuongee nyuma, tuongee behind the camera.
Mimi nataka
Sasa
Manuu,